Halalan wasi'an wa muyassara wa hab li alkhaira fi man istidama ta'thara. Tuko kwenye nasahi dinia, kwenye wajibu wa kusoma wa biljumla, sio wa amma alilmu bi ahkami zakati, ama elimu ya kujua hukumu za zaka, ala man la mala lahu, yule ambaye hana mali. Wamfundisha mtu wewe hana chochote, ala man la mala lahu tajibu alayhi zakati fala fihi fala yajibu, kwake huwa si wajibu. Mtu hana mali au mtu si mkulima, umwambie zaka za kondoo ni kadhaa, za mbuzi ni kadhaa, za ngamia ni kadhaa, kwake si muhimu. Yale yataka wale wakulima wafundishwe ile. Wakadhalika alilmu biarkani alhaji wa sharaitihi, pia vile vile nguzo za hija na sharuti zake. Ukieleza hija, kuieleza ili kuwatia raghba tu watu, lakini yule mwenye kwenda yule ndio mwenye kusomeshwa. Na kitu ambacho kwamba chatokea makosa, wewe wenda hija wafanya kila kitu, bado siku tatu safari, wafanyiwa semina ya siku tatu ya 1 hour. Ile ni kama propagation, ni kama shuhura, kuelezwa tu, lakini haina mtu ambaye kwamba ni mwanzo umsomeshi hija kwa 1 hour. Huwezi kumsomesha mtu hija kwa 1 hour. Pale unafundishwa zile mambo muhimu, preparation ya safari yako. Mara nyingi iwe ni preparation ya safari, lakini sio kufundishwa hija yenyewe. Imamu Nawawi ni mwanachuoni mkubwa sana katika wanazuoni wa Kiislamu. Imamu Nawawi ni mmoja, mtu wa karne ya 8 ya 7 mwanzo, katika alomsomesha Ibn Taymiyyah. Huyu ndio huja katika madhhabi Shafi'i. Ameandika vitabu vingi sana, na katika vitabu vyake ndivyo vitambulikanao katika madhhabi Shafi'i katika kuhukumu. Ama kadhi wote lazima iwe ni minhaji. Basi huyu bwana alikwenda kuhiji, na yeye ametunga vitabu juu ya hija kabla hajaenda kuhiji. Alipokwenda kuhiji, ikawa hii kona Hajaril Aswad iko hapa, yeye antoka hivi, akaja vaa akaipata Hajaril Aswad, akaibusu Hajaril Aswad, kisha akaendelea hivi. Kuna mtu alimvuta, kaambia rudi, manake yuko ndani ya matafu. Mataf ile laini iko hapa, ile ukishika Hajaril Aswad lazima urudi nyuma, kisha uingie kwenye mzunguko. Yule akavutwa, akimvuta hakukataa, papa akarudi naye.
Basi akawa amemlenga yule mtu. Alipomaliza mataf akamshika mkamendo, wewe pale, mimi nimekwenda kuibusu Hajari al-Aswad. Nilipokwenda kuibusu Hajari al-Aswad, wewe univuta kwa nini? Akamwambia, wewe umeingia kwenye Hajari al-Aswad, si kwenye mataf, sio kwenye ile sakal, mpaka urudi nyuma uingie kwenye sakal upate tawafu sawa sawa. Akamwambia, maneno hayo umeyapata wapi? Akamwambia, nimepata kwenye majumua ya Imamu Nawawi. Akamwambia, wewe wamjua Imamu Nawawi? Akamwambia, la, simjui, lakini nasoma vitabu vyake, Imam adhim. Unacho kitabu hicho? Akamwambia, ni mimi Imamu Nawawi. Ndio Imamu Nawawi asema hija mpaka wewe uende usomeshwe kisha uende, ni practical. Wewe mamfanyisha mtu semina ya haji ya 1 hour kisha wenda mfundisha technical problems nini zilioko, hawezi kufahamu. Wenda mfundisha baina tamattu wa qirani wa ifradi, muhrim akiwa hivi mara ifanya hivi, ni experience ndefu sana. Sisemi awareness ni muhimu, si muhimu, ni muhimu, lakini ile kwa yule mtu mwenye kwenda hija ataka asome mlango wa hija kutoka yeye ameazimia, kama alivyozitafuta zile senti aitafute na elimu ya hija, awe kila siku ni 1 hour. Umdatu Salik ni kitabu muhimu sana, na mtu yoyote ambaye kwamba enda haji awe na Umdatu Salik, awe nacho. Iko Umdatu Salik ya Kiarabu, iko ya Kizungu, iko ya Kijerumani, lugha nyingi neno na PDF iko unasoma tu, unasoma zile neno nguzo zake nini. Ukenda Umdatu Salik wa Uddatu Nasik PDF ukidownload utakipata kitabu kizima, kisha uwe wakipitia, kwa sababu wewe wenda Maka. Lakini ikiwa wewe huna tikiti ya tukutuku, wasomea nini haji? Nkujua tu umuhimu wake, wala haijakupasa. Na hija si kwamba wewe ufanyiwe mchango ende hija au uzunguke kwa matajiri watafuta tikiti ya hija. Haijakupasa, haijakupasa wala huna lazima, kwa sababu kuna mambo mengi. Je, nani ataangalia watoto? Nani ataangalia nyumba yako? Hayo mambo lazima. Man istataa ilayhi sabila. Alilmu bi arkani lhaji, lazima uzijue arkanu lhaji, elimu kuijua moja moja, kutoka tawafu mpaka sa'i mpaka alwuqufu bi Arafa, zote hizi zataka kujua. Mashari lharamu zile uzijue, wa sharaitu, na sharuti zake. Wewe hujajua sharuti za swala. Kuna watu swali siku zote hawajui tofauti baina ya sharuti na nguzo. Kitu ambacho kwamba wewe wafanya siku zote ni swala, muhimu uijue vizuri sana.
Sharuti za swala. Sharuti za swala ni zile ambazo kwamba wewe hujaingia ndani ya swala. Kabla hujaingia kwenye swala, zile zaitwa sharuti. Kujua wakati ni sharuti, kujua kibla ni sharuti, kuwa Muislamu ni sharuti. Sisi Waislamu enda tukawa makoroboi tukawaswalisha tena katika mwezi wa Ramadhani. Mambo gani akhi? Haikuwapasa swala wala hawatoona kwamba ni makosa, ni sisi wenyewe tu tunataka kujipendekeza katika sharuti za swala eh. Mahali penyewe ni tohara. Tohara ijulikane tohara ni vipi eh? Kuna vitu ambavyo kwamba vimetaalikiana na sharuti kabla hujaswali. Hizo ndio vitu ambavyo kwamba ni muhimu. Fi nafsi la yajibu ala ghairi almustati, si wajibu kwa yule ambaye kwamba hana uwezo. Wewe sikia tu, iangalia Alkaaba kwenye picha utosha. Wala ala almustatii, hata yule awezaye, hata yazimu ala safari, mpaka ajiazimie ile safari. Hujaazimia, hujakata tikiti, hujafanya mpango wowote, au ala shuru'i fil haji. Wa amma alilmu, ama kujua biujubi zakati wal haji, kujua wajibu wa zaka, kujua wajibu wa haji, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, fayajibu ilmu dhalika ala aljumla, Muislamu yote azijue kwa jumla kwamba hizi ni katika wajibu. Wa amma alilmu bishuruti albai'i wa sharai, ama elimu kujua sharuti za kununua na kuuza, walmuamalati, na biashara zote hizi, wanikah, na kuoa. Fayajibu ala man arada dukhulu fi shay'in, yataka mtu ni wajibu aingiapo pale kwenye lile jambo. Sisi ngoja siku ile bwana harusi ashakuja, ati mwambia mpe nasaha bwana harusi. Kuna mlango, kuna sura kabisa, Suratun Nisai, kuna mlango wake kabisa. Sio siku moja umwambie dakika 5, dakika 15, umwambia la, sasa bwana, kwanza hata network iko yule mwambiaye yeye yule yuko mbali, afikiria khubzi. Wewe wahutubie watu wenyewe wale wazazi wale watarajiwa wale ndio muhimu. Fayajibu ala man arada dukhulu fi shay minha an ya'lama hukmu Allahi ta'ala fiha, kujua hukumu ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Wama tasihu bihi, na kitu gani cha sihi. Wama tufsidu bihi, na kitu gani cha haribu. Mambo ni hayo nino. Fi ibtidaiha, katika mwanzo wake, wa fi dawami alaiha, na kudumu nacho kile kitu. Hivi manake maadamu wewe hujaingia, lakini ujue tu kitu gani cha haribu bei, kitu gani cha tengeneza bei kutoka mwanzo mpaka mwisho, kitu gani nikaha cha haribu na kitu gani cha tengeneza. Lakini mengine yataka wewe, ikiwa wewe ushakuwa tayari sasa. Lakini ikiwa wewe hujakuwa tayari, hujaposa, hujataka, kisha uenda kujifundisha masala ya ndoa, haijakupasa ndo nini. Nikaha ni mlango mrefu sana. Wallahu wa rasulu alam. Naam.
Taalimu na tunasema afdalul ilm ilmu lhali, afdalul hal hifdhul hal.
Eh. Afdalul ilmu ilmul hali. Ilmul hali ni ile ambayo kwamba wewe unayo practice, ni elimu ya swala. Wewe ilmul hali kwako wewe si biashara, haihusu wewe biashara, eh?
الفقيه ابن وقت.
Eh?
الفقيه ابن وقت.
Eh. Alfaqih
ابن وقت.
ibnu wakti, kwa wakati wake wasoma kile kitu ujuzi kwa wakati wake. Wataka kufanya biashara ili ujue elimu yake, wataka kuswali jua elimu yake. Wewe wataka kuswali sunna, jua ile sunna ile uswaliwa vipi, usijifanyie tu. Wataka kuswali Ijumaa, usishughulike na Juma Mubarak, isome Ijumaa na asrari ziliyoko kwenye Juma. Wallahu wa rasulu alam.
Tena wa ilmu bishuruti lbei, tutaanza hapo tena, tutaanza tena wa amma.
Naam, naam. Wama alilmu bishuruti albei wa sharai wal fayajibu ala man. Tayib, tutaianza hapo tena, ni muhimu sana watu wajue.
Ampata kama hamu ya kwenda haji na akaweza kwenda, lakini hakuacha kitu ndani ya nyumba. Ambapo kuna vile visa mtu akwenda alafu hakuacha kitu, wale wacha Mungu, yani kina yani wacha Mungu, alafu mtu kutokezea mtu akaomba maji.